Mtu wa haki amekuwa kama kifaranga katikati ya mwewe na cheche na wadudu wa aina mbalimbali. Binadamu anakisubiri kifaranga kikue hicho ili aweze kula ama aweze kukifanyia biashara.
Inaumiza sana.
Bado mwewe anawaza kukiondoa wakati bado kitoto. Bado cheche anawaza kukiondoa kikiwa bado kitoto. Kwa hiyo mtu mwema mwenye haki, watu wengi wanawaza kumvuta huku na huku na huku ili wema ufishwe usionekane.
Inaumiza sana.
Asilimia kubwa, ukitaka kupambana na waovu ama ukitaka kusimama bila kuyumbishwa, angalia wema wako ama mambo mema unayokusudia kuyaambukiza kwenye jamii. Angalia hayo, hata kama utapata madhara 2,000. Sisi sote ni binadamu, mpaka huyo anayeweza kukuletea uovu naye ni binadamu.
Inaumiza sana.
Sikia, atakutanguliza tu, nitaondoka mapema, lakini yeye atafuata. Ndio maana Biblia ilizungumza yule asiyejiburudisha katika kitabu cha Mhubiri, yule asiyejiburudisha katika kutenda mema ni afadhali mimba iliyoharibika kuliko mtu huyo.
Inaumiza sana.
Kwa nini anasema afadhali? Kwa sababu mtu asiyejiburudisha katika mema, yeye huwaza faida tu, haijalishi atakuumiza kwa kiwango gani. Yuko radhi aondoe watoto wako wote, yuko radhi abomoe nyumba yako, yuko radhi akufanyie chochote kikubwa apate manufaa yeye. Sasa ukitaka kusimama na wema, angalia ule wema wako tu.
Inaumiza sana.
Hiyo ndo zawadi ya pekee uliopewa kuishi nayo mwanadamu, kwa sababu Biblia inasema kwamba hata uwe na watoto 100, uishi miaka 1000 mara mbili, uwe na siku nyingi za kuishi, lakini usijiburudishe katika mema, ni afadhali mimba iliyoharibika kuliko mtu wa namna hiyo.
Inaumiza sana.
Kwa hiyo ni tamaa za bure tu. Sikiliza, utatamani saizi, utajiachia, utakula kila kitu unachokitaka, lakini mwisho wa siku utaondoka. Sio kwamba walioko makaburini hawakuwa na tamaa kama ulionayo wewe. Unayo hiyo tamaa. Lakini kwa nini uonekane wewe ndio kimbelembele wa kutaka kutekeleza kuwadhuru watu wa haki, watu wanaopiga kelele kuhusu maovu, kuhusu utekaji?
Inaumiza sana.
Yaani unasema unawaza usiku na mchana, yani hiki nitakikatili, yani jamani. Sawa bwana, tuko duniani tunapita, ila hata wewe sio mkazi.